Zile stori nasikianga za hii familia, sijui kama ni za ukweli ama ni za uongo, lakini zile stori nasikianga za hii familia, mimi siwezi taka mtoto wangu aoleke huko. Kama ni mahali pengine sawa, lakini kama ni huyo kijana, ushailala unasikia matiti yako kuna mtu ananyonya.
Kama tu hata hujapata mimba
Kabla sijapata mimba, na ukiangalia hakuna mtu, ukifunga macho ina move tu, lakini mtoto hayuko.
na mko na yeye hapo.
Kumfikisha hospitali tuliambiwa huyu hata hajakufa saa hizi.
Kai.
Hiyo usiku tulikuwa tunarudi kwa mlango saa 12 ndio tulikuwa analazwa hospitali.
Mom, ehe.
Tunaenda wanatuambia yes ni mgonjwa, lakini hatujui tunatibu nini. Tunapewa tunarudishwa nyumbani mwezi mmoja. Mwezi ya pili brother
Chini. Kai.
akaenda akaamka, mimi nikamsikia, nikataka kujua ni nini anaendaga kufanya huko chini na tunalala.
Yeah.
Akaenda nikakaa 5 minutes, nikateremka pole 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 pole. Zile mambo nilijionea, nikajua hata wakati nilikuwa nanyonywa matiti ulikuwa unajua mara mtoto ameanguka shule, naenda nabeba napeleka kanisani, najua si ugonjwa.
Yeah.
Mtoto anaamka. Watoto wangu wamehangaika mpaka saa hii. Maombi ndio tunaishi nayo, acha nikwambie, kama si maombi hai, watoto wangu wangekuwa
Yeah. Our welcome to today's episode of Bare Talk. You know it is always about to tell to inspire. So today we dive deep into this story of this lady. Ameweza kujifunika. It has been a roller coaster, finding herself married to a man who was even not intending to good intentions. Yani hakuwa na good intentions. Story yake itatufunza mengi. I want us to listen. I won't preempt. I want us to learn from it. Karibu sana. Hello, habari yako?
Mzuri.
Uko salama?
Niko salama kabisa.
Okay. Mimi pia niko salama. Naitwa Mercy. Huwa naweza keti chini na watu nisikize story yao, maana watu wanapitia hali tofauti tofauti kwa haya maisha, na kulingana na kitu umepitia, najua imekufunza na itaweza funza mtu mwingine, maana huwezi jua labda kitu unapitia pia mtu mwingine anapitia.
Ni kweli, ni kweli.
Kwa hivyo kabla tuendelee, tukuite nani, tutumie jina gani? Maana naona umejifunika. Kwa hivyo tutumie jina gani?
Wacha tutumie jina Mercy.
Kama mimi. Okay, Mercy. So, Mercy ni jina mzuri sana. Mercy hainanga mambo mengi.
Ni ukweli.
So Mercy, maisha yako inaanzia wapi? Pengine kuzaliwa, umelelewa wapi? Tupeleke through story yako ndio tujue mambo imekuwaje.
Mercy amezaliwa eneo ya Kandara. Kulelewa nimelelewa Kandara, nikasomea Kandara na nikalelewa kama wale watoto wengine tu. Nikakua, ikafika mahali nikawa mtu mzima.
Okay.
So nimelelewa tu na mashida kama wale watoto wengine. Mama yangu, hapana, sijazaliwa peke yangu.
Umezaliwa peke yako?
Tumezaliwa tukiwa watoto watatu, wasichana wawili, kijana mmoja, na mimi ni first born.
Yeah. Okay.
So mama yangu ametulea tukiwa watatu na mashida tu, vibarua, anapambana tukule
Kandara ni vibarua gani sasa za shamba?
sa shamba.
Okay.
Anaenda kwa shamba ya mtu anapimiwa, analima. Akipimiwa kama kipimo ni kubwa, anakuja anatuambia Saturday tuende tumsaidie.
Yeah.
Anamaliza kibarua analipwa. So anaona pesa ya kutusomesha. Kama mimi, sababu mimi ndio first born, mimi sikuenda secondary.
Nilimaliza class 8. Mwenye alikuwa ananifuata, tulikuwa tumefuatana tu, tulikuwa tumeachana na mwaka moja moja.
We?
So nikiwa class 8 alikuwa 7. Ikawa sasa nikimaliza 8, mi ndio nilikuwa naenda vibarua na mama yangu ili tusaidia watoto wengine wako nyuma, sababu baba yetu alikufa kama bado sisi ni wadogo. Kwa hivyo mama yetu ametulea akiwa peke yake. So ikawa ni ngumu anipeleke secondary na still kuna hao wengine wanafuata. Na ujue wakati wetu shule zilikuwa zinalipwa, si kama wakati huu ilikuja masomo ya bure.
Kutoka watu wakati wa Uhuru ndio alileta free education, lakini enzi zetu sisi tulikuwa tunalipa tu.
Tulikuwa tunalipiwa school fees na ni primary. So unaona mamangu alikuwa analipia watoto watatu, so akaona nimemaliza, wacha alipia hawa wawili, apambane na hao. Ni tunaenda naye kibarua. Na saa hiyo kibarua ilikuwa inalipwa kutoka asubuhi mpaka saa 9, 150.
Ui.
So tunaenda na mamangu, tunafanya, tunaenda nyumbani na 300. Ikafika mahali sasa, wakati sistangu alimaliza class 8, nikaambia mamangu, kwa kuwa mimi hukuweza kunipeleka secondary na muda umeenda sana. Ujue sasa, ujue tulikuwa tunasoma tukiwa watu wakubwa, huwezi kaa nje miaka 2 alafu ati utarudi uende secondary. Si kama saa hii mtoto anaweza maliza 8 alafu amalize miaka 2 umpeleke secondary. Si kama saa hizi, juu watoto saa hizi unajua wanasoma wakiwa wadogo sana. So mahali sistangu alikuja kumaliza ikawa na mimi nimekuwa mkubwa zaidi. So tukaongea tu na mamangu akaniambia wacha tuendelee kung'ang'ana tuingize huyu shule asome ndio tuone venye itakuwa. Tukaendelea tu kufanya vibarua na mamangu. Katika ile harakati ya kufanya kibarua na mamangu, nikapatana na kijana wa mdosi wa huko kwa hiyo shamba tulikuwa tunafanya kazi.
Sasa hiyo ungali msichana mdogo.
Niko msichana mdogo, hata sijui mapenzi ni nini. Sasa tukaongea na kijana, ikawa tu tunaongeleshana. Akiniambia mambo ya mapenzi, mimi sijui mapenzi ni nini. Na kusema sijui, hata akili haiko huko, sababu hata zile shida tumelelewa nazo, utafikiria mambo ya kupenda, kupenda ni nini?
Bado we hata hujakomaa. Hapana. Akili iko kwa kutafuta pesa, kusaidia mamako.
Kusaidia mamangu kulea hawa watoto wengine. Tunapata chakula, tunasema kama saa hii tukienda nyumbani na mamangu, tulikuwa tunaenda tunaweka 200 ili ikuwe school fees ya hawa wenye wako shule. Tunakula 100. Wacha nikuambie Mercy, maisha ile nimelelewa ilikuwa maisha ngumu, na maisha hata siwezi tamani mtoto wangu apitie hiyo maisha.
Aki.
Siwezi tamani.
Umelala njaa, umefanya nini?
Nimelala njaa, kutembea miguu tupu kuenda shule. Hiyo yote nimepitia. Mimi kiatu nimeiona saa hii niko mtu mzima. Sikuiona hata wakati nimaliza 8 sikupatana na kiatu. Na kiatu ya kwanza, wacha niseme mzee wangu ndio alinibuyia slippers. Na ilikuwa akara. Na niliona ni kama amenipea kitu ya milioni mzima.
Na venye akara huwa inagonga gonga mtu huko kwa
Mimi hata sikuwa naona hiyo kugonga gonga, Mercy.
Bora ukanyangi chini.
Sikuwa naona hiyo. Mi naongeanga hiyo story na mpaka machozi inatiririka, imagine. Sitakagi hizo story. Sababu wakati alinibuyia akara na still mimi sijui mapenzi ni nini. So anajaribu kunipembeleza ili niingie box yake.
Box.
Ha, mi nikaenda nyumbani na viatu. Nikamwambia mam, nimebaiwa na Mwangi. Akaniuliza, wa boss? Nikamwambia eh, ndio amenibuyia. Mamangu hakufikiria kama kuna kitu, aliona tu ni vile tunafanya kazi wapi? Kwao. Lakini mi najua kile anataka, lakini hiyo mind sina.
Hauna.
Sina. Tukaendelea tukaendelea, dakika ya mwisho huyo kijana ndio alinionyesha kupenda ni nini.
Na kupendwa, raha ya kupendwa, acha niseme hivyo.
Na akakuonyesha maisha hukuwa nayo.
Maisha sikuwa nayo. Na Jiapupi alinibadilishia maisha. Kama sikuwa navaa kiatu, saa hii navaa kiatu. Kaenda akaninunulia karaba. Karaba kengine kalikuwa kanauzwa kako na karedi hapa hapa juu.
Nakajua.
Na tukamba. Nilikuwa nakaosha nawekelea pale kwa mawe. Na ikijaribu ianguke kwa hiyo moto. Nakwambia asubuhi utapata imechomeka. So tulikuwa tunapanga kuni kwa hiyo mawe, unawekelea hiyo kiatu hapo. Ndio asubuhi ikuwe Ndio ikuwe imekauka.
Imekauka.
Na ukionekana uko na kiatu wewe ulikuwa unaonekana mko sawa. Lakini ni ile mamangu alikuwa anang'ang'ana tu. Na ujue mamangu wakati babangu alipass, ujue shosho na uncles walitufukuza.
Kai.
So sisi tulikuwa tunakaa kanyumba ka kukomboa kwa plot, tulifukuzwa kwa hiyo boma. Hata saa hii mamangu haishi kwa hiyo boma juu hata shamba alinyang'anywa. So wakati tulichukuana na huyu kijana, kijana akanionyesha maisha mzuri, akaniambia we usijali, hata maisha yenu nitaibadilisha.
Nitaibadilisha.
Lakini kuna kitu moja basi sikuwa najua. Sikuwa najua hawa watu kuna mambo wanakuaga nayo.
Kina nani?
Kwa kina kijana. Juu mimi nilikuwa najua tuende tufanye kazi ya shamba, tupewe pesa, tuende kwetu. Utashughulika na maisha ya wengine?
Hauna shughuli.
Huna shughuli. Mamangu hata shughulika. Haja yake ilikuwa alime, alipwe, na saa ingine alikuwa anapewa tu mahindi na maharagwe. Tunaenda nayo nyumbani. So sisi tulikuwa tunajua familia mzuri, haina maneno.
Mzuri.
Lakini Mercy, wakati tulipendana na huyu kijana na mapenzi ikanoka. Na ikawa sasa atanioa. Mambo ilibadilikia hapo.
Wakati sasa amekuoa.
Wakati alinioa. Na kumbe hata kijana anakubaliana na mambo hii ya wazazi wao, wako pamoja wote. So mimi nikiwa nimelala kabla sijapata mtoto wa kwanza, mimi sahii niko na watoto wawili. Wale wako hai. Wa kwanza alikufa na sikujua vile alikufa. Ningekuwa na watoto watatu. Kwanza wa kwanza alikuwa kijana. Hata hakumaliza miezi 3. Nikabaki sana, second born ni kijana na third born ni msichana. So niko na kijana na msichana, na kijana mmoja ndio alienda.
Ngoja kwanza kabla tufike kwa hii familia. Ilifikia wapi sasa mnakubaliana mnaishi pamoja?
Ilikuwa hivi. Ujue wewe unaelewa mambo ya wasichana. The more unapembelezwa, the more utaingia box. Na the more tulizoeana, akiniletea tu vitu tu wenye sijazoea kuona kwetu. Imagine alikuwa anaenda kwa duka anakuja kwetu ananiletea mkate.
Aya.
Just imagine mkate.
Ukiimagine chai inawakulanga huko kwa shamba.
Inatukulanga hata chai tunakunywanga strong tea na tunaikosa saa ingine juu lazima iwe na sukari. Anakuletea mkate. Unaona saa ingine amekuja tu vitu funny funny, saa hii hata siwezi huwezi, hata mtoto wangu hawezi danganywa na vitu kama hizo. Juu ni vitu anaonanga kila siku. Lakini mimi niliingia box sababu ya hizo vitu, sababu sizioni.
Uzioni.
Na ninaweza ambia wazazi kuongea ukweli, mtoto kile unaweza mpea mpea.
Maana hiyo kitu inaweza mharibia maisha Akiipata mahali ya
Hiyo kitu ndio inaweza mharibia maisha. Sababu hiyo kitu ndio ilifanya si kufikiria mara ngapi Na si kudate na wanaume wawili, ni huyo.
mara mbili. Ni huyo tu Alikuonyesha dunia huku.
Dunia ambayo siku alinionyesha dunia geni. So harakati ile ya kwenda kuzoeana kuzoeana ndio ilifika mahali akaniambia, mimi naweza taka ukuwe bibi yangu ndio nikulinde vizuri.
Kasichana kandogo akajui mambo.
So mi nikaona naweza ondokea ile shida ya kwetu.
Na mama sahii amekubali.
Hajakubali, kwani kuna kitu anajua na nitarudi kumwambia tena aruke.
Ehe, mimi pia ni kama nakuharakisha. Hebu
We. Saa hiyo tumeelewana na kijana, anataka nioe. Unafikiria hata hizi mikate na kula kula, anajua kuna kitu nakulanga?
Mama ajui.
Anajulia wapi? Na mimi nikiingia kwa blanketi naenda kukulia mkate huko kwa blanketi. Nitamwambia nimetoa wapi, na tukifanya kazi pesa zote ninampatia.
Simu, kawaida mkifanya kazi ni wewe ni yeye analipwa.
Sina mahali pa kupeleka. Analipwa, ananiuliza tufanye nini, nimepewa mpaka pesa zako.
Yeah.
Namwambia weka 200 tukule 100. So tunaweka yake 100 na yangu 100, 50 yake na yake tunakula. So nitakuja na mkate nimwambie nimetoa wapi?
Hakuna mahali umetoa.
Hakuna mahali nimetoa. So nilikuwa nakuja na vicha na vicha na naingiza kwa blanketi. Tukiwachana mamangu ameenda kulala, si mimi nalala kitanda yangu, nitakulia huko na itaishia huko. Halafu uzuri mamangu hakuwa anashughulika na hii mambo ya kuingia kwa vitanda za wasichana. Juu wakati tulienda karumu kamoja, tulifika mahali tukachukua turumu tugapi?
Tuwili.
Tuwili. So mamangu analala huko ndani, kitanda ya wasichana ilikuwa hapa hapa sitting. Hey, atakuja kushindania na sisi.
Hana shughuli.
Kazi ya mamangu alikuwa anakuambia mkiamka mtengeneze kitanda yenu. So hakuna wakati atafika wapi. So hiyo mikate ikimwagika kwa kitanda, hata ataionea wapi, ajui.
Ashughuliki. Hata ajui.
Haya, tukaelewana na kijana atanioa. Nikamwambia wacha niongee na mamangu, kama atakubali ni sawa. Kijana aliniuliza swali yenye sitawahi sahau.
Kai.
Akaniuliza, mimi nimependa wewe ama mama yako?
Ama mama.
Hey.
Kai.
Kwenda kuuliza mama yako ni kumaanisha wewe unipendi, na mimi nataka kuprove nampenda, lazima nimuonyeshe.
Yes. Lazima umuonyeshe.
Yeah. Na ameniuliza sasa, unaenda kuuliza mama yako ati ni mama yako nataka ama ni wewe naoa? Hiyo swali mpaka wa leo inanikulanga mpaka nalia na, nasema hapo ndio niliangukia mtihani, sababu angekuwa mtu mzuri angeniambia tuende na wewe kwa mama yako, na mimi sikukubali wafesiane na mama yangu, sikukubali.
Kabisa.
So nilitaka kumuonyesha ile mimi nampenda, ili nipokee zile more gift.
Yes. Uendelee mambo iendelee vizuri vile iko.
Niendelee Niendelee vizuri. Tena natamani maisha mazuri, hii ya kwenda kuamkianga shamba ya wenyewe kila asubuhi nisikue nayo. Hii mambo ya kuinama kwa shamba ilikuwa imenichokesha. Kijana
Acha nikwambie kazi ya shamba. Ui.
Nakwambia na nilifanya bila otherwise, sababu hatukuwa na njia ingine na sina mahali pa kwenda.
Yeah. Utatoa, utaenda wapi? Utatoa pesa wapi?
Na sasa niambie, hata kama ni wewe Mercy, umepata mahali pa kwenda ukaage, utalima, utakataa?
Utaenda. Ai,
Hata mama yako akataa, utakataa kwenda?
hata saa hii mi nikipata naenda.
Hey, wacha nikwambie, si mimi nikamwambia hapana, nitaongea na mama yangu juu siwezi toka tu hivi na mama yangu ajui. Hata kama atakataa, mi tutajua venye tutafanya. Haya, na yeye akaniambia ataenda ongeleshe mama yake, amwambie atanioa.
Atakuoa.
Mimi sijui wenye walienda kuongea na mama yake, lakini mimi venye tuliongea na mamangu nilikuja nikampea yote. Power of love, more gift zikuje.
Zikuje.
Hey. Nikaenda nikaongea na mamangu, akaniambia sikia, nikwambie, zile stori nasikianga za hii familia sijui kama ni za ukweli ama ni za uongo, lakini zile stori nasikianga za hii familia, mimi siwezi taka mtoto wangu aoleke huko. Kama ni mahali pengine sawa, lakini kama ni huyo kijana wachana na yeye kabisa. Nikamuuliza, wewe na wewe ni stori gani unasikianga? Fununu tu. Mimi kijana amenipenda na hata mimi nampenda, na ameniambia hata kama mamake atakataa tutahama huku twende pahali pengine. Mamangu akaniambia haezi kubali. Kaenda nikaambia kijana, kijana akalia akalia akalia. Sasa unataka nitoe msichana mwingine wapi? Mimi wewe tu ni wewe tu nataka nioe. Ah, nikasema kijana venye atasema hivyo ndio tutafanya. Akaniambia nitoroke kwa boma, Anipeleke katauni kengine kako huko juu kanaitwa Kamuru.
Juu sasa hawezi kuleta hapa kwao. Mamako anafanya kazi.
Haezi nileta. Mamangu anafanya kazi hapo. Na mamangu ameniashua vizuri sana. Ile kitu imetupeleka hapo ni kazi. Hakuna biashara ingine.
Msiingize mchezo.
Hakuna kitu ingine. Na yenyewe mamangu alikuwa na favor mahali hapo. Hakuwa anakosa kazi. Wale wengine wote wanasimamishwa kazi. Mimi na yeye tunabaki. Kukibaki pahali padogo, mama huyu kijana alikuwa anaenda anaongea na mzee wake, anamwambia hii imebaki ni akina mama Mercy. Ndio wataendelea nayo. Ingine ikitokea utaongeza wa.
Yeye ndio alikuwa anatrustiwa sana kwa hii boma.
So hatukuwa tunakosa kazi hapo. Na mamangu naye alikuwa ameona kama hiyo ni kama hiyo familia ni Mungu wake. Sababu hata tukikosa school fees ikose kutosha, alikuwa anakuja anakopa.
Ni hapo.
Sitaki kuharibia mamangu uhusiano wao na huyu mama huyu kijana.
Wao na boss.
Kijana na yeye hataki mamangu akose mahali pa kuendanga hata kama atamsaidia, hataki. Lakini tulitoroka.
Mtatoroka.
Tutatoroka sisi wawili. Na dakika ya mwisho, wacha nikuambie, nilikuja kukanyanga kwetu nikiwa na mimba. Mamangu akakosa otherwise. Mama ya kijana akakosa otherwise.
Kwa hivyo sasa walishajua, lakini hata walishajua juu huyu ametoroka na huyu ametoroka.
Wakakubali. Walijua. Walijua vizuri, si ni watu wazima. Walijua watu wametoroka pamoja.
Pamoja.
Lakini kijana hakuwa anaenda kwao, mimi sikuwa naenda kwetu. Wakati nilikuwa na mimba na sasa inaonekana, ndio tulitembea.
Okay.
Hey. Wakati tulitembea hakuna kitu walifanya sababu already niko na mimba. Watatutenganisha? Wakatuachilia. Lakini mamangu aliniambianga hapo hauna maisha.
Okay.
Na mamangu alikufa akisema hapo sina maisha.
Hakuna maisha.
Sahi mamangu hayuko. Lakini alikufa akiniambia hiyo boma hapana. Na kile utaona huko ndio kitakutoa wapi?
Huko.
Lakini nilikuwa nimeanza kuona dalili. Unaona wakati tulichukuana na kijana, ushailala unasikia matiti yako kuna mtu ananyonya.
Kama tu hata hujapata mimba.
Kabla sijapata mimba. Na ukiangalia hakuna mtu. Ukifunga macho
Na mko na yeye hapo. Na si yeye.
Si yeye. Mi ni kama uko kwa ndoto na uyuko kwa ndoto, umekaa hivi hujalala, lakini ni venye unaonanga umepitwa na kausingizi kidogo second, unastuka kuna kitu inaendelea. Hai. Nikimwambia ananiambia hiyo ni ndoto tu. Haya, tukaendelea hivyo. Wakati nilipata mimba, hiyo kitu kwanza ikasimama.
Ukaacha kusikia hivyo.
Nikaacha kusikia hivyo. Saa ingine uko kwa nyumba peke yako, bwana yangu ameenda.
Alikuanga anatoka anaenda tu.
Mimi hata si anaenda kazi. Mi sikuwa nalala mchana. Nikilala mchana na niko na mimba nilikuwa nasikia kama kuna mtu nalala na yeye. So mimi sikuwa nakubali kulala mchana.
Ngoja.
Unasikia kabisa uko na mtu. Na ukiamka, ukilala mchana unasikia uko na mtu na ukiamka unasikia kweli kuna kitu imeendelea.
Umelala mchana? Unasikia kuna mtu alifanya mapenzi na wewe.
Ni real, lakini ulikuwa unasikia ni ndoto.
We.
Nakuja naelezea bwana yangu. Bwanangu ananiambia ni ndoto. Ananipembeleza, unajua bado mapenzi ni moto. Ananipembeleza, natulia, napuuza. Nikafika mahali nikaona sina mtu wa kueleza ile mambo napitia, sababu mwenye naeleza hata haelewi. Anaona tu kama ni zangu tu. So ikabidi sasa silali mchana. Nitaka hata naweza naogopa na ninatamani kulala lakini siwezi lala.
Unaogopa.
Afadhali nishinde na huko nje nisisikie kusinzia.
Kwa hivyo hukuwa unafanya kazi, yeye tu ndo anaenda kazi.
Mi sikuwa nafanya kazi sababu mimba yangu ilikuwa ya matatizo. Na tena alikuwa ameniashua hakuna kazi nitafanya.
Ataniangalia. Ile kazi nimefanya nikiwa msichana imetosha. Aliniambia hivyo. So hata mimi nafurahia kukaa juu nimeishi kuchoka. Nikawa nashinda huko kwa barabara mpaka masaa yenye ataingia. Akiingia naingia nampikia kachai anakunywa. Tunalala, kesho yake anaamka. Lakini akishaondoka hivi hata vile mtu anarudingi kwa kitanda. Na alikuwa anatoka 6.
Na uta
Nitaamka nioshe tu vyombo twa watu wawili, nipanguze nyumba, nitashinda kwa barabara. Siwezi lala hata kwa kiti. Juu ukilala tu kuna mtu atakuja kufanya mapenzi na wewe na ujui ni nani. Na mi ujue wakati huo sikuwa najua kuomba. Si kama saa hii. Sikuwa najua kuomba. Juu bado ni mimi ni mjinga tu. Kaendelea hivyo nikajifungua huyo mtoto. Kujifungua mtoto wakati alimaliza miezi 3. Tulilala mtoto akiwa sawa. Lakini tukilala alikuwa na kajoto.
Alikuwa mvulana ama msichana?
Kijana. Tukilala akawa na joto, babake akaenda akamnunulia paracetamol. Akakunywa na mtoto joto ikashuka. Na tukalala. Kitu saa 8 za usiku kujisikia hivi vile unajividu wangu unashindwa kwa nini mtoto bali na mtoto mdogo anakaanga akinyonya. Bado mtoto analala.
Kwani shida ni gani?
Na kwa kuwa niko na usingizi, si kuangalia mtoto.
Kai.
Sababu huyu mtoto anafanyanga tusilale. Na saa hii leo amekubali kulala.
Kulala.
Na mzee wangu akaniambia ni yako kaparacetamol amekunywa na kapiriton ndio amefanya alale hivi. We lala mahali atajisikia utamsikia tu utamnyonyesha. Tukalala.
Utasikia kakimove.
Tukalala. Saa 9 ya usiku ai, nikaamka nikasema wacha, nikamwambia wacha niamshe huyu mtoto anyonye. Kwenda kuamsha mtoto. Mtoto hata atingiziki. Atingiziki. Apumui. Mimi ni duru. Baba yake hata astuki. Twende tupeleke mtoto hospitali. Hapo ndio nilijuanga mtu akikufa apoi saa hiyo. Bado ako sawa tu.
Kalikuwa kawome.
Na mkono ina move tu lakini mtoto hayuko. Kumfikisha hospitali tuliambiwa huyu hata hajakufa saa hizi.
Kai.
Hiyo usiku. Tulikuwa tunarudi kwa mlango saa 12 ndio tulikuwa tunarudi kutoka hospitali na mtoto ameenda mochari. Hakuna kitu iliniumiza kama kifo ya huyo mtoto.
Huyu ni firstborn wako.
Na imagine hajagonjeka. Tumeshinda tukicheza na yeye. Hata wale tulikuwa nao mchana walikuwa wanashangaa mtoto ako mochari au saa 3 tulikuwa na mtoto. Mbona imekuwa aje? Ama mmeua mtoto usiku? Hai. Maswali ilikuwa mingi. The more maswali iko mingi, the more pain
inaleta kwa nini? Kwako.
Huyu mtoto, kidonda huyu mtoto ilikaa almost 6 months. Kama sijai acha kuwaza huyu mtoto. Na feel tu niko na yeye. Sijai kubali alienda. Anakuja tu kwa ndoto. Hapo ndio nilijua kumbe mtu akikufa urudi. Hakuagi ameenda. Hapo ndio ndoto ilikuja. Mtoto akiniambia, "Mam, wacha kunitesa, nirelease niende." Kubali. Nirelease nifanye nini?
Niende.
Sababu ile pain niko nayo, spirit ya huyu mtoto haiwezi enda.
Yeah. Umemuhold.
Haendi. Sasa mtoto ndio anani, imagine mtoto wa miezi 3 akikuongelesha kwa ndoto.
Imagine.
Hai. Nikaamka nikaambia baba yake. Akaniambia, "Wewe sijui shida yako ni nini. Hakuna kitu kama hiyo. Mtoto wa miezi 3 anaweza ongea?"
Hawezi.
Hawezi ongea, lakini aliniongelesha kwa ndoto.
Na we si wazimu ati uliongeleshwa na hukuongeleshwa.
Ndio tuliendelea hivyo. Kuna church nilikuwa naenda but sikuwa nimeokoka. Nilikuwa naenda nisaidike ili hii akili za mtoto wangu ziishe. Na nimrelease venye unajua ukikubali ushamrelease.
Kuna huyo mchungaji alinisaidia. Haya. Sasa tukaendelea hivyo kitu miezi 8 hivi, miezi 8 9, nikabeba mimba ya mtoto wa pili.
Mungu amejibu maombi tena.
Mungu amejibu maombi, lakini hiyo mimba nilikuwa na uoga. Nisije nikazaa mtoto tena Akufe.
Akufe.
Hakuna kitu kibaya kama mtu amefiwa. Na bado still sijajua ni nini iliendelea. Na ujue wakati huu nazika mtoto wangu, hiyo kipindi tu ndio mama yangu alikuja akakufa.
Nini ilimkuua tena?
Mamangu ile kitu ilitendeka, alikaa chini. Imagine alitoka shamba akakuja akakaa chini kwa kiti hivi. Sistangu akaambiwa na mamangu, enda niletee maji, nasikia kiu. Akaletea mamangu maji. Vile nilielezwa sababu sikuwa. Kumletea maji, alikunywa maji, ati mamangu alifanya na hiyo ndio kwenda.
After kukunywa maji na kuhumuka.
Tulichukua mamangu vile alikuwa ameketi kwa kiti hivi. Tulimchukua hapo tukimpeleka mochari.
Kai.
Mpaka
Hakuwa mgonjwa.
Hakuwa mgonjwa, ametoka kazi na ametoka kazi kwa huyu kijana.
Kwa Sasa.
mama yao. Kwa shamba. Sababu hata wakati nilioleka hakuacha kuenda. Sababu yeye ndio alikuwa anasimamia hao watu wengine. Ilifika mahali yeye ndio alikuwa anawaangalia wakifanya kazi. Haya. Sasa lakini wakati nilioleka sasa yeye hakuwa anafanya kazi ngumu. So ametoka kazi. Ameitisha maji, amekunywa, amekufa. Siku ya mazishi ilibidi kwanza afanyiwe postmortem. Angaliwe,
Postmortem.
Angaliwe kama kuna sumu amepewa kwenye ametoka ama ni nini. Hakuna sumu alikuwa amepewa. Mamangu alienda hivyo.
Mtu amekuwa tu sawa, hajakuwa mgonjwa na ndio huyo amekufa.
Na saa hiyo Na uniambie kama kidonda itapona. Nimezika mtoto wangu na hata sijamaliza miezi 4.
Ndio huo mama ameenda.
Mama ameenda. Na hajagojeka. Tukakaa. Tumezika mamangu. Bado niko na huyu kijana. Nimebeba mimba ya pili. Nikailea, nikazaa. Wakati nilizaa huyu mtoto wa pili, sijui ni nini ilitendeka. Mtoto akawa ni kunisumbua hospitali. Kwa ule pasta alinisaidia wakati mtoto wangu alipasi. Nikampelekea mtoto. Huyo ndio alisaidia mtoto. Na huko ndio nilijulia mambo ya kwenye nimeoleka vile Kuko.
Kuko.
Lakini still si kuchukua hatua. Sababu mimi sijui kuomba, sijaokoka, nimekuja kusaidika.
Hujui kuomba na unaishi maisha mzuri.
Naishi maisha mzuri. Hakuna kitu nakosa. Hakuna kitu nakosa na siendi kazi, mzee ndio analeta. In fact mimi hata wamama walikuwa, mtu akikosa kitu alikuwa ananiomba kwangu. Sababu nilikuwa naona badala nitupe kitu afadhali nipee
mtu.
Nipee mtu. Nimejua ukweli lakini sijui kuomba. Na siwezi wacha huyu mzee, hajanikosea.
Amekukosea nini?
Hajanikosea.
Haujaona makosa yote bado?
Sijaona. Lakini watu huku nje wanajua kile kinakulanga, shida yenye inakuanga wanajua.
kwa hii boma.
Haya, kidogo kidogo brother akagonjeka.
Ai.
Brother alingojeka mwezi mmoja.
Anagonjeka nini?
Unaona mtu ni mgonjwa, tukimpeleka hospitali hakuna ugonjwa. Mara presha imepanda, mara sio kupanda ni kushuka. Mara damu sijui ni chafu sijui nini, akipimiwa. Unajua madaktari wakosagi ugonjwa. Analazwa hospitali. Tunaenda wanatuambia yes ni mgonjwa, lakini hatujui tunatibu nini. Tunapewa, tunarudishwa nyumbani mwezi mmoja. Mwezi ya pili brother yangu
chini
akaenda.
Saa hii tunaongea na wewe hivi ni mimi na sister yangu mmoja hivi.
Umebaki.
Tumebaki wawili.
Na nani alikuwa anagharamia mazishi?
Si kijana mwenye amenioa, si wako na pesa. Hata ya mamangu hiyo family ndio iligharamia Kila kitu, sababu hatuna pesa.
kila kitu.
Mimi si yuko kazi, lakini bwanangu ako na pesa. Sistangu wakati huo alikuwa college, hakuwa kazi, si kama saa hii. Sistangu ako kazi na ako na bwana. Si kama saa hizi. Ako na bwana na watoto wangapi?
Wawili.
Wawili. Mazishi ikaendelea, wakagharamia, tukazika. Watu wa kule kwa familia ya kina mamangu, kule mamangu alikuwa ameolewa kule tumezaliwa. Walikuja tu mazishi kama wale watu wengine. Hata wakati mamangu alikufa, hata wakati brother yangu alikufa. Na brother yangu tulimzika kwa makaburi. Mamangu tulimzika kwa kaburi sababu sisi tuliishi kuishi plot.
Oh, hamjawahi kupata shamba yenu.
Hatujaipata shamba. Na hata ndio tulikuwa kwa process ya mzee wangu anunulie mamangu shamba amjenge.
Amjenge.
Amjenge. Lakini tulikuwa tumemtoa tule tu nyumba alikuwa anakaa tu aibu aibu. Mamangu alikuwa anakaa nyumba mzuri hata akikuja kukufa. Alikuwa anakaa two bedroom. Hata watoto wetu wakienda huko walikuwa sawa. Sasa si brother yangu tumemzika. Wakati tulimzika nilikaa tu mwezi moja. Mwezi moja, miezi 2 nikajifungua mtoto. At least ile kidonda ikapoa po, lakini niko na ile uoga. Huyu mtoto kwanza kabla afikishe miezi 3 nilikuwa naona atafikisha hapo tena afanye nini?
Aende kama mule Mwingine.
aende. Lakini yule pastor alikuwa ananiambia wacha kuwa na doubt, huyu mtoto ataishi, atakufa. Sababu ushajua ukweli. Shetani anakuanga mbaya wakati hajajulikana, lakini akishajulikana anakuanga muoga. Lakini mimi ile imani sina. Sababu hata naitishiwa kitu yenye mimi mwenyewe sitishi. Unajua inafaa hata ukiombewa ujiombe. Sijui hata kuomba. Yule pastor alikuwa ananisaidia, ikafika mahali akaenda kwao. Alikuwa mkabila. Si akarudi kwao, akazeeka, akarudi kwao. Mimi nimebaki, sina pastor anaweza kimbilia. Hapo ndio nilisimamia. Na hapo ndio nilianza kuomba Baba yetu uliye mbinguni, sababu hiyo nilikuwa najua tukiwa shule.
Tulifunzwa nasari.
Hapo ndio nilikuwa naambia Mungu sasa, naomba Baba yetu uliye mbinguni mara 7. Mimi maombi yangu nimemaliza.
Akusikie baba yangu uliye mbinguni, unamwongelesha direct.
Namuongelesha. Hey. Ndio tulienda hivyo. Huyu mtoto wangu akiwa na miaka 3 tena nikapata wa pili. Nikapata msichana. Juu second born alikuwa bado kijana. Third born akakuja msichana. Haya, na hata saa hii ndio tuko na yeye hapa kwa nyumba sababu yako college saa hizi. Sasa kizungumkuti iko hapa. Wacha mambo ianze kukuja sasa.
Mtoto ushajifungua, amepita miezi 3.
Kizungumkuti wacha ikuje. Si nimejifungua mtoto wangapi?
Wa pili.
Wa pili. Sasa hapo ndio nilijua true character za mwanaume sasa. Madhabahu zingine alikuwa anazifanyia kwa nyumba. Na nyumba yenye tulikuwa tunakaa ilikuwa kubwa. Sababu iko na chini na juu. Bedroom zilikuwa juu. Alikuwa anaamka usiku, anateremka huko chini sitting. Anafanya mambo yake Usiku wa manane.
usiku. Hata kama tunaombanga saa 9 masi si hiyo.
Hata shetani hiyo masaa ndio anaamka, wacha nikuambie. Hata shetani Mkristo unapoamka saa 9, hata shetani hiyo saa 9 Ndio anatembea pia.
ndio anatembea pia.
Mkristo ukikesha Friday, shetani akokesha Friday mpaka asubuhi. Siku moja akaamka, mimi nikamsikia, nikataka kujua ni nini anaendaga kufanya huko chini na tunalala. Akaenda, nikakaa 5 minutes. Nikateremka pole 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 pole. Zile mambo nilijionea.
Nikajua hata wakati nilikuwa nanyonywa matiti ulikuwa unajua kile kinaninyonya wewe.
Ni wewe umetumana ni nyonyo.
E, ni ulikuwa unajua nini inaendelea. Nikikwambia ndio maana ulikuwa unapuuza. Anafanya sarakasi hizo wanafanyanga huko kwa devil worshiper. Kumbe hii kitu ni ya familia na ni ile mamangu alikuwa ananiambia.
Na mamako alikuona Mercy?
Na sasa Mapenzi, mapenzi.
Hata si hata mapenzi na njaa.
Ai, Mimi na njaa, njaa, maisha ambayo sijaiona.
Njaa. Njaa. Ukipata mahali unashibia ni hivyo.
Ni hivyo. Na ujinga ujue siku hizi watoto wetu tumewasomesha. Huwezi danganya mtoto saa hizi sababu ya chakula. Huwezi. Sisi tulikuwa tunadanganywa na chakula, chakula kitu dona. Ile mtoto anachukua 50 hapa anaenda anatumia na hata huoni kama ni kitu.
Kai.
Wakati huo 50 bob ningechukua kwa mamangu si ningeuliwa. Hiyo ni asubuhi na lunch na supper.
Oi.
Eh? Hey. Kumbe mimi nilikuwa nafanyiwa kafara ili mimi niuawe watoto wangu waba.
Ngonja. Umemuona ndiye huyu sasa ameshuka. Umemfuata.
E,
Umempata akifanya mambo ieleweki.
akiwa amevaa nguo zingine hata sijui zinakuanga wapi, sijaiziona, sijaiziona, sijaiziona.
Tangu miaka yote umeishi na hii kwa hii nyumba hujaiziona.
Na mimi ndio nashinda hiyo nyumba.
Na wewe ndio unaosha, unafanya kila kitu.
Hey, sijaiziona. Amejifunga kitambaa ya red na ya black. Amejifunga kama unaona venye Waislamu wanajifunganga. Ni Waislamu ama hawa wanajifunga kitambaa moja hivi chini na ingine juu hivi, wanajirushia hivi.
Nishaona hiyo.
Nilirudi kwa kitanda kama nimetetemeka,
Huku ni wapi?
na si kujifanya hata kuna kitu nimeona, lakini ashajua nimejua.
Aya. Pia mama misimu inamuonyesha hapa ndio nyumba.
He, atakuja kunioji na anioji hiyo usiku, kesho yake atanipitisha hivi hivi hivi, na mi najifanya hata hakuna kitu najua, lakini already ashajua.
Ashajua ulimuona.
E, wakati huo sasa, kuanzia hapo ndio nilikuwa serious na maombi, sababu mi nilikuwa naona ni kama kuna kitu ilikuwa imewekwa katikati yangu na yeye, nisije nikamwacha. So hata nione hivyo, si kufikiria kumwacha, lakini wakati huo ndio nilijua maombi, kama kuna kitu tufanye nini, tuachane. Na nikaambia Mungu, wewe ndio unaokoanga mtu na ulikuwa haya yote ulikuwa unayajua, nataka ufanye jambo, sababu mimi madhabahu kama haya siwezi fanya nini,
Niokoe. Huwezi jua ni gani.
na siwezi kaa ndani,
Na huwezi ishi hapa.
sababu mimi sijalelewa kwa madhabahu kama gani. Saa hiyo mtoto wangu kijana alikuwa class 7, msichana ako class 4. Hey. Na mimi sasa sitaki kujua vile nitaenda kufanya na wao. Wewe Mungu tu nitoe huku na hawa watoto wangu, sababu sijui next ni nini itaendelea, na sitajua saa hiyo kafara ilikuwa yangu. Nitajua wakati nilipata kanisa ya kiroho na nikaokoka na nikaanza kufunzwa namna ya Wacha niseme Mungu alikuwa ananipenda mpaka kutoka kitambo, na vile maandiko huwa inasema mtoto first born ni wa Mungu, mimi nimeshuhudia, sababu nimeishi kwa hiyo madhabahu na haijai nidhuru, isipokuwa venye nilikuwa nanyonywa matiti hivyo, vile nilikuwa naenda nalala mchana, nasikia kuna mtu analala na mimi.
Ya maombi.
Hakuna kitu ingine ilinidhuru, na isipokuwa huyo mtoto wa kwanza walichukua, hawakuchukua mwingine.
Hawakuchukua mwingine. Our father ilisaidia.
Nakwambia, hey, ndio hapo nilijua kuna tumaombi kidogo.
Na sasa utakujaje kutoka huku?
Hey, nitakuja kutoka namna hivi, si nimeingia kanisa ya kiroho, si nimeanza
Uliona hizi ni ciarega mitheko.
Eh, Mũndũ ũtathiaga kanitha akĩambia gũthiĩ kanitha.
Ai.
Sasa nikaanza kwenda church, the more naenda church, the more unajua ukienda church huwa unalearn maombi kidogo kidogo, na kama hujui kitu Inakuanga mzigo kwako, sababu ile kitu inafanywa pale huijui. Lakini hiyo kitu haikuniingia. Mi nilikuwa naenda watu wakiomba, naomba Baba yetu uliye mbinguni, nakaa chini naangalia watu. Lakini the more niliendelea kusoma Biblia, nikaenda nikipata maneno ya kuomba. Nikienda nikiomba hiyo Baba yetu uliye mbinguni, nikimaliza nasema maneno mengine extra. Unajua sasa utaeleza Mungu vile unataka. Lakini sijui kutubu, sijui kukemea.
Hauna ile authority mingi ya kiroho.
Ile ya kukemea na kuvunja vunja nguvu za shetani sina.
Na kusambaratisha madhabahu yote ya shetani.
Sina, sijui. Na ujue Mungu ananipenda. Hiyo mambo nilikuja kuijua, nilikaa kwa hiyo church miaka 2. Ndio nilikuja kuanza kujua kuna kando na maombi, kuna kutubu.
Si maombi tu, vitu mingi zinahusika pale.
Si maombi tu. Kuna vitu mingi zinahusika katika mambo ya kiroho.
Ya kiroho.
Wakati nilijua kukemea, wakati huo ndio tulianza kufurugana na mwanaume.
Haya.
Na ukaa ukijua kule anasukumwa anipeane mimi.
Unahitajika.
Nahitajika. Na the more naomba, the more naenda pale kwa church, haezinipata. Wakati anakuja anataka kunipeleka, anakuta niko na nguvu.
Uko na nguvu.
Wakati nilijua kuvuja vuja na kukemea na kujikana, wakati huo ndio mzee alianza kuleta shida mambo na kanisa. Hizo makanisa huku Sister sistaki.
Unaenda kufanya nini? Hazitaki. Hii wewe unaleta mwangaza na huku ni giza tupu.
Ukiomba mchana, unaona ukiomba mchana hata kama hayuko, atakuja kukuambia jioni hizo maombi ziko huku sistaki.
Hataki.
Sitaki na sitaki kusikia. Sasa hapo furugu ikaanza, tukawa tunafurugana. Siku moja nilienda nikalala kesha. Akipiga simu sichukui. Saa hiyo nimelala kesha. Maombi, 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 maombi. Kufika asubuhi, silipata mwanaume ameenda
Shughuli zake.
shughuli zake. Unaona vile alienda hivi? Alienda jioni, akikuja hakunipata kwa nyumba.
Umeenda
Nikawa nimeondoka na sikuacha hata panti. Na sina chochote.
We bora umetoka.
Bora nimetoka ile mlango. Na niliambia mchungaji mimi nikipata nafasi ya kutoka tu, mimi ujue nitakuja kwako na watoto wangu Utakuwa na mabibi wangapi?
Wote. Wawili.
Na watoto. Mchungaji akaniambia bora umanage kutoka hapo. Ukishatoka tutajua kule utaenda.
Basi. Hapa sasa uko na mtu anakushikilia.
Si mimi nikatoka. Lakini ujue changamoto ziko huko mbele. Zile maroho zitaacha kukufuata.
We.
Si mimi nikatoa vitu zote. Vitu za watoto, hata socks sikuacha. Hata kungekuja mwanamke mwingine hiyo siku angejua kama kuna kuaga na bibi. Nilitoa kila kitu. Naye mchungaji alikuwa ameniambia ukipata nafasi usiwache hata kitambaa, hata handkerchief, sababu hiyo ndio itakumaliza. Nilitoa vitu, nikaita pikipiki ikabeba mpaka kwa mchungaji. Kufika kwa mchungaji, unajua wanawake ni wale wamoja tu. Nilienda nikakombolewa karumu, si kulala kwa hiyo nyumba. Nilienda nikakombolewa karumu kagiri moja mia ngapi?
5.
Nikaingia na watoto wangu, hakuna stofu, hakuna kitanda, hakuna nini, lakini tuna mahali tunaweza funga mlango
na mfunge macho Na kuna amani.
na tufunge macho, hata kama tutalala, hata kama tutalala kama tumesimama aje. Tebu piga picha ile maisha nimeacha na siku yafikiria. Na saa hii Mercy naweza kukuambia usiangalie kile umewacha, angalia kile Mungu anataka kuenda kukupatia.
Kule unaenda.
Unaweza wacha 100,000 uende uanze life na 2,000 na Mungu aingilie kwa hizo 2,000 zisae more than hizo 100,000 hizo ulikuwa unaona. Sababu mimi hiyo nimeshuhudia. Nyumba imelipwa na nani? Mchungaji. Na akatupia shilingi ngiri ngapi? Moja tu peke yake.
Hiyo si ni ya kukula?
Ni ya kukula.
Amekununulia sufuria?
Ah, ah.
Uko na watoto? Ni nianze kwenda kibarua. Na watoto wako shule. Na itabidi nitoe watoto kule sababu wako shule ya bei ghali, niwapeleke ya serikali ile nitaweza kulipa. Na sina chochote. Unajua watoto walienda na uniform yenye walikuwa wanasoma nayo kule.
Wataelewa bora wamesikiza mwalimu.
Headmaster mwenye nilipata zile pesa aliniitisha, nilimwambia wacha hata hizo pesa. Unaona hata cha kupikia hawa watoto sina, na lazima wasome.
Sina.
Unaona kwa kulala tunalalia cotton. So ni wachukue, tukiamka asubuhi wapate mahali pa kukuja kushinda na wakule shule.
Pakukula.
Jioni kile nitapata niwanunulie kachakula. Juu hata sufuria sina. Sina sufuria, sina moto, sina chochote. He? Akaniambia sasa tutafanya aje? Nikamwambia tutafanya aje? Chukua watoto. Nitawanunulia uniform wakati Mungu atataka. Na still nitalipa hizo pesa unataka za kiti, nitawalipia. Na sijui ni lini. Neema ya Mungu inapelekananga na mtu. Unajua alichukua watoto. Unajua vitabu alinunuliwa na huyo headmaster. Vitabu.
Kumbe ulikuwa umejinyima baraka kule.
Hey! Kuanzia hapo headmaster akanipatia ngiri, akaniambia tutafute ni mayai utauza, ni melon, ni nini utafanya? Sitaki kujua.
Fanya.
Upatage 200 ya kupea watoto
Chakula.
Na ujue sasa nyumba yangu haitalipwa tena na mchungaji ama kanisa. Ashani
Ameoga mkono.
na amesaidia mahali ataweza.
Amekushika na akakupea amekuonyesha, hajakupea samaki, amekuonyesha venye samaki inavuliwa.
Hujalala nje hata siku moja. Ehe. Imagine nilikuwa nauza, nilianza mayai tray moja. Lakini zile maroho za kule zinaniandama. Si watoto. Mara mtoto ameanguka shule, naenda nabeba napeleka kanisani. Najua si ugonjwa. Mtoto anaamka. Watoto wangu wamehangaika mpaka saa hii. Maombi ndio tunaishi nayo, acha nikwambie. Kama si maombi, hai, watoto wangu wangekuwa wamekufa, mimi mwenyewe. Hapo ndio nilijua kushika Mungu na mikono mingapi?
Yote.
Yote miwili. Na mimi saa hii hata nikigojeka, kabla niende hospitali, na kwanza napiga magoti, sababu nilijua shetani yuko na ako kwa kazi. Na udevil worshiper uko. Uko. Uchawi uko. Usiambiwe ati ukiokoka hakuna uchawi. Na usiambiwe na mtu ukiokoka unaenda kupata raha, ndio umeenda kufesiana na vita.
Yeah. Ndio unapigana sasa vita.
Ndio unapigana sasa. Unajua tumepigana hivyo mpaka dakika ya mwisho alitoka kwenda kunipeana huko na ikashindikana, yeye ndio alichukuliwa.
Alikufa.
Alikufa. Alitoka na gari, hata hakuwa ameenda hatua mbili. Wakagongana, alikufa hapo hapo.
Kai.
Alikufa hapo hapo bwana yangu. Wazazi wake saa hii hawayuko. Walikufa.
Hiyo kizazi iliisha.
Hiyo kizazi imeisha, imebaki madugu wangapi?
Wawili.
Wawili. Na ni vile sijui kama walikuwa juu sisi na hiyo mambo ama ni nini. Lakini wamebaki watoto wangapi? Ndio wako na hizo mashamba zote. Biashara zote ziliisha. Biashara ziliisha, manyumba ndio ilibaki kama imesimama.
Imesimama.
Na ukiangalia wenye wamebaki hawana mwelekeo.
Kai.
Lakini mimi ile kitu naambianga Mungu ni asante, alinitoa kwa utumwa. Ningekufia huko. Nakwambia kama ningesikia mamangu yale nilipata huko. Una imagine uko na bwana na una bleed miezi 6 mfululizo. Kubleed. Unaenda hospitali, madawa, mashindano, bleeding haiishi.
Hakuna kitu.
Na mwanaume astuki. Kumbe hii bleeding yote ni hizo vitu zilikuwa zinakunywa.
Anajua hii Ni madhabahu sasa, hii bleeding kuna vile inatumika.
Anajua vile kunaenda. Na kuokoka ni kuzuri. Hapo ndio nilijua Kuna wakati nilipata mimba, kabla nijue ni mimba, ikatolewa na mimi nikafikiria ni bleeding. Ikatolewa kama bado ni damu.
Ui.
Nilijua wakati nimeokoka. Sikuwa najua.
Acha nikwambie.
Watu wanapitia.
Watu wanapitia.
Mimi hiyo story siipeanangi.
Alafu unajua kitu mbaya zaidi, hizi pesa tukishaona, sikudanganyi, msichana yoyote, hakuna mtu anataka maisha mbaya.
Hata siogeagi. Hey.
Kwa hivyo hawa watu washajua venye wanatunasa sisi wasichana ni hizi pesa.
Ni hizi pesa na hizi bash. Mimi kwanza hakuna kitu nachukia kama kitu inaitwa bash. Hiyo naichukia.
Huko ndio sasa mambo inafanyika zaidi.
Huko ndio mambo inafanyikanga. Hata unaweza enda na huyu mwanaume wako aende akupeane huko juu anapea hawa watu. Na akikupeana wewe hakuna kitu utajua juu amekupea pombe. Na mhusika ni nani? Ni yule mnaishi na yeye kwa nyumba. Na mkienda kwa nyumba, babe, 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 babe. Wa
Unadekezwa, unatreatiwa kama malkia.
hata unasahau. Na wacha nikwambie, wakati uko kwa hiyo mapenzi hiyo iko juu hivyo, ukidekezwa hivyo, unasahau wingi hata yale huwezi ona weakness ya huyu mtu, huwezi ona. Mimi mambo ya mzee wangu ilikuwa inaonekana na watu wa nje, lakini mimi tunaishi na yeye kwa nyumba siyajui. Siyajui. Nimerudi kuyajua baadaye wakati nilitoka huko. Wakati nilitoka, mi mambo ya hiyo familia mimi sitakagi kuiongea. Ilifanya mama yangu akufe na saa hizi tungekuwa na yeye. Ikafanya brother yangu aende, saa hii tungekuwa na yeye. Imagine saa hii tumebaki watu wawili sababu ya mimi kwenda kuoleka kwa boma kama hiyo.
Kai, pole haki. Na sasa huwa kutoka utoke sasa after ile pesa ulipewa na mchungaji, sasa biashara ulianza gani?
Mimi biashara nilianza ya mayai, nikaanza tray moja, mbili.
Ulianza ya mayai sasa?
Saa hizi mimi si nini, huwa sipiki mayai. Nilikuwa napika natembeza. Saa hii mimi naendeanga mayai na lori, nauza kwa maduka. Hiyo ndio nafanyanga saa hizi. Na hiyo ndio imeniweka vile unaniona.
Na watoto pia.
Na watoto pia hiyo ndio imewasomesha. Sasa ni wako hata huyu mwenye ako college huyo ni namsomesha, na huyo sasa hata tunaelekea kumalizana na yeye. Ndio last born.
Huyo sasa,
Kijana ameoa.
Aya. Ni venye umejifunika ukai, lakini wacha nikwambie ni neema ya Mungu.
Ni neema. Mi maombi ndio imenifikisha hapo.
Ni neema ya Mungu. Kwa mtu yoyote ambaye anakutazama, ni msichana mdogo, angali anatafuta namna kwa maisha, unaweza mwambia nini?
Mimi kile naweza ambia hao wasichana wadogo ni usifurahishwe na mtu na kile anakupea. Sababu kila kitu ya mwanaume lazima ulipie, si bure. Na usiseme ati nitaenda na huyu ni mkula kule. Hakuna kukula kula mwanaume.
Atakukula kabla umkule kule.
Na tena utapata madhara makubwa zaidi kwa huyo mwanaume sababu ya hiyo kitu unajaribu kufanya nini? Kufikia. Mimi wasichana au ma teenagers naweza waambia hivi, mambo ya masugar daddy wachaneni nayo. Mambo ya kukimbizana na vijana, pesa zao, tamaa, sababu tamaa ndio imejaa wasichana wengi siku hizi. Unatamani maisha mazuri. Unaona ile maisha unapewa na mama yako, appreciate hiyo maisha na ukubali ukuu umalize kusoma, utafute pesa yako.
Itoshe.
Wacha kutamani ya kupewa. Hakuna pesa ya kupewa inakuanga mzuri. Pesa yako mwenyewe hata kama ni 50 ndio mzuri, ndio mzuri.
Ndio hiyo.
Kwa hivyo tamaa kwa wasichana, wachaneni na tamaa. Mwanaume hata akuabilirie dini, mwambie utatafuta yako ama unapewa na mama yako.
Mungu ataneemesha.
Wacha kuonyesha mwanaume ati uko desperate sana, sababu akijua uko desperate atakutumia vibaya, na wewe ndio utapotea. Mwanaume huwa apotei.
Kabisa.
Kama uko high school, mwanaume atakutumia upate mimba na yeye aendelee na maisha yake, ndoto yako imekatika. Kando na hivyo, we umeitwa mama, na yeye hakuna mtu atamuita baba, sababu hata atakuruka. Usipopata mimba, kuna magonjwa Amekuachia magonjwa. Kuna mwingine anakupea hizo pesa, anakuspoil ndio akuambukishe ugonjwa. Umepelekea nini mama yako?
Ugonjwa, mashida.
Umelipa mama yako nini? Umemlipa na nini? Kumbuka ile mashida mmekula na mama yako na baba yako, ama ile foundation yako kwanza ikumbuke, background yako usisahau. Wacha kuenda kujionyesha wewe ni wa high class. No, mambo ya juu juu Mungu ndio anawekanga mtu juu. Wacha kujiweka. Na Mungu akitaka hata umalize secondary uende college, na uwe unaenda college na unaenda kazi tena itatendeka. Tumia career yako vizuri na usikubali mwanaume akumalizie career yako. Vile unatakanga kuwa, usikubali mtu akatishe ndoto zako, sababu mwanaume anaweza kukatishia ndoto zako. Na tena mi sijasema wanaume ni wabaya. Wanaume ni wazuri, sababu si hata mimi nimewambia niko na kijana. But ukiwa msichana, kila jambo inakuanga na wakati wake. Usikimbilie maisha, enda pole pole, na kama ni mume, Mungu atakupatia wako.
Kabisa.
Uache kupitia hawa watu wa kukuwestia maisha, sababu saa hii hata mtu akikudanganya ni kukuwestia na kuwestia maisha. Tulia, jua Mungu ni nani, omba, Mungu atakupatia wako ambao sio wa kukuwaste. So
Na kwa mtu yoyote ana give up juu sasa watu siku hizi wanachoka sana na maisha.
Usijaribu, usijaribu kuchoka, Usijaribu kuchoka na maisha.
Yeah, unaweza waambia nini?
Kile mama yako anakupatia, hata kama mnalala njaa, tosheka, ni mama yako. Na angekuwa nacho angekupatia. Na usitamani kupewa na mtu mwingine. Na kile unaambiwa na mzazi, sikia, sababu amekipitia. Kama mimi watoto wangu nimejaribu kuwaeleza maisha yangu, wanajaribu Mungu kunielewa, wanaelewa.
Waelewe pia hizo vitu. Okay.
So hii mambo inatendekanga, inarudi na kuletea madhara baadaye, kama vile mimi imeniletea, sababu I wish I knew, but saa hii ni too late.
Lakini uzuri saa hii umejua.
Nimejua.
Umejua ni late, lakini umejua na ulijua na ulirekebisha na ukamwamini Mungu.
Nimeshajua. Ni ukweli kabisa.
So mi kitu naweza sema ni kukushukuru, maana pia kuongea sio rahisi. Wajua saa ingine unajaribu kueleza watu, maana ile kitu ni kitu ilikufunza, ile kitu ni kitu ilikufungua macho, ni kitu yani umepitia na unajua uchungu wa ile madhara na madhara ambayo maisha yako ilifanya. So mi nakushukuru sana kwa kuongea. Mungu azidi kufungua milango, akuondolee hizo shida ambazo pengine zinaweza kuwa zimebaki bado.
Amen.
Lakini hata wacha nikwambie, hata bila hizo shida maombi lazima tuishi na maombi na tuzidi kuwa mwamini Mungu.
Ni ukweli, ni ukweli.
So biashara yako iongezeke Mungu.
Amen.
Pia pale unajua wasichana pia Mungu nayo awalinde na awaweke kwa njia ambazo ni za Mungu, wasijipate kwa ile situation pia. Na pia najua watasikiza hiyo story. Mtu anaweza kuwa mwingine hatajua huyu ni mamangu, huyu ni nani, lakini mtoto atajua huyu ni mamake aliongea na vitu ambazo ameweza
Na vitu ambao nimepitia.
So thank you so much. Ubarikiwe.
Amen.
Umekuja hapa umeongea, na mimi sina mengi ya kusema.
Umejaribu sana juu mimi hii kitu hata sijawahi toa ushuhuda kwa church. Sijawahi shuhudia. Hata sijawahi jaribu sababu ni kitu inaniumizanga moyo.
Eh.
Nasemanga yale yalipita wacha yaende. Wacha nisonge mbele. Ya nyuma wacha iende. Hiyo ndio ushuhuda wa siku ya leo. Na yenyewe kama singeyapitia yenyewe singeweza kuongelesha mtu mwingine.
Ungeweza kuyapitia, kuyasema.
Ni ukweli.
So shukran sana, barikiwa.
Amen.
Aye. So that is the story of Mercy venye tumemuita kwa video. Things have not been okay. Imekuwa hivyo. I Her message today is that muombe na msikimbilie tu maisha. Njaa isikupeleke tu kwa vitu mbaya. Hii story itafunza young people, itafunza everybody that is desiring a good life. My take home today is that we pray, young people, elderly people, anybody, this story is for everyone out there mwenye ana hiyo spirit ya discernment. It is not okay. Yani you are living with a man whose only intention ni kukumaliza in the end. That has been her story. Someone wipes your loved ones just like that. So it is not okay, but it will be okay. She's now good, and she was here with her testimony. That has been her story. I have been your host, MERCY NDARU, doing the most. Thank you so much for watching. See you in the next video. Do not forget to subscribe.